Al Amnu TV.
Allah ameyazungumza mambo matatu katika surati Al-A'la, sura ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ameisunisha kwetu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tunapokuwa katika sala zetu za witri, basi tusome aya hizo. Unadhani kuna hikma gani? Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla. Anasema ya kwamba amefaulu, qad aflaha, amefaulu huyo, amepata bahati maskini. Man tazakka, yule mtu ambaye aliyeitakasa nafsi yake kwa kutoa zakatul fitri. Wa dhakara isma rabbihi, alipotoa zakatul fitri akafika anataja jina la Mola wake, takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka mwisho. Fasalla, kisha akaswali. Maana haya mambo matatu kama kwamba ni lazima kwa Muislamu. Ameyazungumza Mtume na akayazungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kad aflaha man tazakka, amefaulu mtu ambaye alitoa zakatul fitri. Waislamu, zakatul fitri kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume wetu Muhammad, ni takaso, ni takaso la saumu, tuhratun lisaimi. Manake inakuja kukutakasa na baadhi ya yale ambayo ni hakika kuwa hakuna mtu ambaye anayeweza kuweka kidole juu kwamba mimi kuanzia tariki 1 mpaka tariki 29 au 30 kwamba sikumkosea Allah, hakuna nilichofanya cha makosa, sikuharibu saumu zangu. Sasa kwa hiyo kile ulichokifanya katika saumu zako cha makosa, umekwenda kinyume Allah Subhanahu wa Ta'ala, mapenzi yake, akapenda yeye Allah kutuwekea zakatul fitri ili tuweze kutakasa yale makosa tuliyofanya huko katika saumu zetu, yale makosa ambayo tuliyofanya ambayo yangelifanya saumu zetu zisiweze kupokelewa. Basi Mwenyezi Mungu anatuwekea kitu kidogo tu, zakatul fitri, tuweze kutoa zakatul fitri. Zakatul fitri ni tu'matun lilmasakin, kuwalishiza masikini wasiojiweza. Manake siku hiyo ya Idi wajisikie na wenyewe kama ni watu. Waislamu, kila mtu aelewe kwamba anapaswa kutoa zakatul fitri. Yoyote anayejijua kama yeye ni Muislamu anapaswa kutoa zakatul fitri. Yani kuna watu ambao wanaojua kwamba yeye akishakuwa ni wakupewa basi yeye hatoi. Na asili ya zakatul fitri ni kutoa kile ambacho kilichozidi. Ndio zakatul fitri, kutoa kilichozidi. Na hakuna mtu ambaye atakayesema kwamba hana kilichozidi. Kilichozidi kinapatikana. Kwa hiyo hata wewe maskini unaeletewa zakatul fitri, basi angalia katika yani chakula chako utakachokitengeneza katika siku hiyo, uangalie kwamba kuna ziada na wewe ukampelekea mwingine ambaye yuko chini yako. Hivyo basi ndugu zangu, zakatul fitri Mtume sallallahu alayhi wasallama aligusia na akasema ni kutoa chakula. Akasema sa'an min tamrin, sa'an min tamrin, au sa'an min sha'irin, au min burrin, au min aqitin. Mtume alivitaja hivi vitu akasema ni mburuguri, bimaana ngano, kisha akasema tende, kisha akasema maziwa. Mtume Muhammad make alionyesha ni vitu gani vya kuweza kutoa katika zakatul fitri. Manake Mtume alikusudia tutoe chakula zakatul fitri. Wanaosema kutoa pesa hawana dalili. Waislamu, zakatul fitri ni kutoa chakula, ndio kitoleo kwenye zakatul fitri na sio pesa. Inafikia mtu anatoa hoja ya kusema kwamba wao wanaposema kwamba watu watoe pesa, unajua wana, unapompelekea mtu chakula haijulikani kama yuko na mkaa au yuko na mafuta. Hivi Waislamu, Mtume hakuyajua hayo? Haya, wakati wetu tuna mkaa, wakati wa Mtume pakuwa kuni. Kwa nini Mtume hakusema kwamba toeni kitu ambacho kitapelekea kwamba wapate na kuni, wapate na mafuta? Umeshapangiwa. Toa kama vile ule wakati walisema ni mburuguri, wakasema ni ngano. Hii ngano ndo tunakuja sasa kuifananisha na nini? Na mchele na vingine kama mbegu mbegu, maharagi, njegere, kunde.
Aya, kadhalika wakasema akiti. Akiti ni maziwa. Zama za Mtume watu walitoa zakatul fitri ya maziwa. Sasa kwa hiyo na tunachukua kiasi ya maziwa, unga wa muhogo, wa mahindi, unga wa kadhalika wa ngano, unga wa nyange. Sasa tunakuja kwamba ndugu zangu, tutoe chakula. Mtu anaweza akasema kwamba ni nani anastahili kutolewa zakatul fitri? Akasema Mtume Muhammad sallallahu ni bimana wa kwanza hurrun, ni mtu aliyekuwa huru, kadhalika abdun, kadhalika na mtumwa, mtoto, mtu mkubwa, mwanamke. Kwa hiyo hawa wote wanapaswa kutolewa zakatul fitri. Swali linakuja, je, hivi ni kila anayekula kwangu nimtolee zakatul fitri? Ndio akili ya watu wengi. Anajoga yeye akila fasi kwa mtu basi na zakatul fitri atatolewa. La, Waislamu, kupewa nafasi, kupewa usaidizi wa kufutu wa kula kwa mtu sio sababu ya kwamba wewe utatolewa na zakatul fitri. Una uwezo, jitolee peke yako. Kadhalika mtu anaweza kuwa anataka kutoa zakatul fitri. Kuna kauli inasema hivi, naisikia sana kwamba kama ulikuwa unakula mchele wa Mtanzania namba 1, basi na wewe utoe zakatul fitri ya Mtanzania namba 1. Ni kweli nilikuwa nakula mchele wa Mtanzania namba 1, lakini katika kutoa zakatul fitri nina vichwa 10 mpaka 15. Unaponipeleka kwenye mchele wa Mtanzania, si unataka kuniua? Maana hivi sasa tunakwenda kwenye mchele wa Mtanzania sawa na viwango ambavyo vimetolewa hivi sasa, maana tunafika mpaka kwenye 9,000 takriban, kwa sababu kilo 3 tukishachukua Mtanzania ni kama ni 2,000 na mia ngapi, unakwenda mpaka kilo 3, unakwenda mpaka kwenye 6,000 kule 7,000. Sasa vichwa ni vingi. Mtu anapokuwa yuko na vichwa vingi, Waislamu, asisumbuki. Ukiwa na vichwa vingi, toka kule kwenye Mtanzania njoo kwenye Mzambia. Unapiga kwenye Mzambia, bado nyingi. Toka kule njoo kwenye Bwenge huko. Bwenge shida, nenda kwenye maharagi ya njano. Bado piga kinure, piga kirundoa, haiwezekani kwenda kwenye unga. Almuhimu ufanye zakatul fitri ya kuwatosha wale watu ambao uko nao. Nifuateni vizuri Waislamu. Yaani jitahidi uende kadiri na jinsi utakavyoweza. Haya, kuna swali linakuja. Mtu yuko na vichwa 10 Waislamu, alafu kadiri alivyopima zakatul fitri haitatosha vile vichwa 10. Anafanyaje? Kwa hiyo atawatolea wale ambao watakaofikiwa, wale ambao hawafikiwi basi. Lakini sharti ni wanani wanapaswa kuanziwa? We mwenyewe kwanza, kisha mke wako, watoto wako, ndo anakuja baba na mama kama hawana uwezo, alafu ndo wanakwenda wanapangana hivyo. Alafu wengine wenye haikuwezekana, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana tatizo. Lakini sasa mimi nimekwisha kupa njia kwamba jitahidi kwamba zakatul fitri uitoe kadiri na gisi utakavyokuwa wewe uwezo wako unao, na inatakiwa kiwe ni chakula ambacho kinachozoeleka katika ule mji ndio kitolewe zakatul fitri. Na muda wa kutoa zakatul fitri ni muda gani? Ni siku 2 kabla ya Laidi, bimaana tariki 27, kwa sababu leo, kesho ni 25 ambayo ni siku ya Ijumaa, kisha 26 itakuwa ni Jumamosi, kisha 27, bimaana ni 28 na 29. Hizi ndio tariki mbili za kuanzia kutoa zakatul fitri. Ima unaweza kuanzia siku 2 kabla ya Laidi, au siku 1 kabla ya Laidi, au siku ile ile ya Laidi, na ndiyo siku iliyokuwa bora ya kutoa zakatul fitri. Yani unatakiwa kabla imamu hajapanda katika mimbari uwe umekwisha toa zakatul fitri, isikubakie mkononi. Na ukiitoa tu baada ya swala, basi hakikisha kuwa ni sadaqatu mina sadaqat, itakuwa ni sadaka ya kawaida na wala haikukutakasa chochote. Kwa hiyo mtu asije akashindwe kutoa zakatul fitri kisa vichwa ni vingi, kisa unadanganywa kwamba ni lazima nifanye nini? Ni lazima nifanye ni watolee wote au nitoe vile nilivyokuwa nakula. Natoa tambihi misikitini na viongozi wa misikiti, zakatul fitri haimlipi imamu wa tarawih. Mungu atusamini lizila sana wallahi. Maana zinakusanya zakatul fitri kisha ninakusanyiwa, bwana imamu wewe zakatul fitri.
Inalipwa imamu wa tarawih, hiyo vitu haviwagi. Zakatul fitri ni ya kugawiwa masikini wapewe. Misikiti mingi nimeshuhudia watu wanakaa kwenye kamati wanazungumza, wamekusanya 700,000 zakatul fitri. Unasikia, unajua kama tuna ujenzi, kwa hiyo 300,000. Waislamu, zakatul fitri haijengi msikiti. Kwa taarifa ya watu wafahamu, zakatul fitri mnapoletewa misikitini wapewe masikini wenye haki zao. Sio zakatul fitri eti kwa kuwa msikitini tuna ujenzi eti mnatoa franga, mnatoa tena ya ujenzi. Na kama watu wakileta pesa, watu wanaleta pesa ili mnunue chakula mkawagawie watu, na sio kwamba watu wameleta pesa mkusanye pesa alafu ile pesa labda, mimi nakumbuka katika baadhi ya misikiti ya Buyenzi, siwezi kuitaja majina, nilikuwemo humo, tulikuwa tunakusanya mpaka milioni, wallahi milioni, milioni na nusu zakatul fitri. Watu wanakaa kikao. Kwa hiyo unaona imamu alitusalisha tarawih, kwa kweli koo ilikauka, imamu alitolea laki zake mbili pap, zakatul fitri. Haya, unaona msikiti tuna ujenzi hapa, kwa hiyo 300,000 kwanza za ujenzi wa msikiti, zakatul fitri. Zakatul fitri ni yani ni maana wapewe masikini, sio imamu mwenye alisalisha kisimamo au alosalisha tarawih au alosalisha msikitini, eti kwamba hakuna kitu kilinitiaga oga. Mungu anisamee, na mimi nilizile, wallahi Mungu anisamee kwa kweli. Unasikia watu walamilina alaiha, Mungu amesema katika Qur'an, na wenye kukusanya. Wenye kukusanya ni zakatul mal. Zakatul mal ndio wale wenye kukusanya, wako na kiwango, sio zakatul fitri. Wale tumekaa kwenye kikao pale, walamilina alaiha jamani, walamilina na wenye wamekusanya. Subhanallah, watu nimezila kweli, Mungu anisamee kweli, nimezila sana. Unashtuka. Kwa hiyo ndugu zangu, make haya nawaagiza wenzangu maimamu, watu wa misikiti, hakuna hata andiko la uongo linaloweza kuturuhusu pesa ya zakatul fitri kwa wale ambao huwa wanatoa pesa eti ikajenge ujenzi wa msikiti. Pesa ya zakatul fitri ikahembwe imamu aliyesalisha tarawih. Imamu anayesalisha tarawih, muhembeni nyie mliyesalishwa, mpeni nyie mlioswalishwa, msitegemee tutatoa zakatul fitri atapewa zakatul fitri. Hapana, acheni roho mbaya, mwe mnawahemba maimamu zenu, wapeni. Kwa hiyo ndugu zangu, hili ni jambo ambalo nimelitolea tambihi kwa sababu nimelieshiemo, tena sio miaka midogo. Nimekula sana hela za zakatul fitri, nimezihembwa hemo sana. Kadhalika wengine wamezijengea misikiti, wanakarabati vyoo, wanakarabati sijui kile kimekosekana msikitini. Zakatul fitri ikikusanywa ni maskini wapewe, kama vile huwa sisi tunafanya, tunawatangazia watu kila mwenye haki ya kwamba anastahiki. Yani tunawatangaziaga watu chakula chote kinatoka hapo, pesa iliyotolewa tunanunua mchele au maharage, yani inahakikishwa kimeisha. Ndio tunafanyaga hapa msikitini kwetu. Kwa hiyo ndugu zangu, hilo tu ni agizo ambalo nitaka kuliagiza na ujumbe hasa, kwa kuwa ni jambo ambalo tunakiona mbali, na watumia ujumbe wauelewe na wausikie. Kwa hiyo Waislamu, inafikia mtu anatangaza zakatul fitri, zakatul fitri, usiwanunulie watoto nguo, usimnunulie mke nguo. Unamkataza mtu kununua nguo kisa zakatul fitri. Zakatul fitri ni kilichozidi, manake mtu ameshanunua nguo, ameshanunulia watoto nguo, amenunua chakula nyumbani kwake. Sasa kile kilichozidi unamkataza mtu asinunue nguo kweli? Kwa hiyo ndugu zangu, na kuna yale makosa ambayo yanafanyika hasa misikiti. Acha tu nitaje kabisa misikiti ya Buyenzi, wanatangazaga zakatul fitri mpaka saa 3, mpaka huyu mtu hakwenda kusali zakatul fitri, zakatul fitri, zakatul fitri, au labda ana ndege ya kumfikisha kule. Yani zinatangazwa zakatu. Ukishawatolea watu mawaidha, sio lazima uwalazimishe watu wote. Miaka yote watu wanajua kama lazima walete zakatul fitri. Akijikausha si basi, kwa sababu anajua kabisa kama lile ni takaso la kumtakasa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa wale ambao watakaokuwa wanaitikia wito wa sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah atukubalie saumu zetu.
Atukubalie swala zetu, atukubalie dua zetu, atukubalie sadaka zetu, atukubalie vyote vitendo vizuri ambavyo tutakavyofanya katika siku hizi. Alafu nikupeni siri ya siku ya leo Waislamu. Kama mlikuwa hamuijui, naona mnatoa macho. Niseme au nisiseme? Siri ya siku ya leo. Leo ni usiku wa kuamkia Ijumaa. Leo ni usiku wa kuamkia Ijumaa. Kuna siri tatu. Kuna siri tatu. Make usiku wa leo ni mzuri tu. Ikitaka Lailatul Qadri sitoki leo, lakini huu usiku huyu ni mzuri. Kwanza ni moja, usiku wa kuamkia Ijumaa kama alivyotueleza Mtume, ni moja katika nyakati ambazo mtu akiamka usiku akaomba Mungu anamjibu. Usiku wa kuamkia Ijumaa, licha kwamba ni mwezi wa Ramadhani, la siku tu za kawaida, usiku wa kuamkia Ijumaa una siri kubwa. Alafu siri ya pili ni ndani ya mwezi wa Ramadhani, manake ni usiku wa kuamkia Ijumaa alafu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Siri ya tatu ni usiku wa 25. Huenda Lailatul Qadri ikapita siku ya leo. Huenda, hatujasema kama huenda. Kwa hiyo mna siri tatu katika usiku wa leo. Kama una akili, nenda hivi kalale, saa 7 amka, piga ibada. Tena unaposwali kwa ajili ya kuitafuta Lailatul Qadri, kuna watu wanajua kuitafuta Lailatul Qadri manake ni kuanza mtu unatumbura macho kuanzia usiku mzima mpaka alfajiri. Leo kwambia hivyo ni nani? Kuitafuta usiku wa Lailatul Qadri, Lailatul Qadri na kama vile mfano ikiwa imechomoza leo hivi tunazungumza, tumo ndani ya Lailatul Qadri tayari. Maana kitendo chochote utakachokuwa ulikifanya kabla, yani baada tu ya magharibi, kuanzia magharibi mpaka alfajiri, manake kile kitendo thawabu zake utalipwa sawasawa na mtu ambaye aliyekifanya miaka 85. Allahu akbar, 80. Allahu akbar. Tizama Mwenyezi Mungu wakwambia khairu min alfi shahri, maanake wanakusudia kwamba kitendo chochote utakachokifanya ukibahatikiwa usiku wa Lailatul Qadri, ima ulikuwa uliswali hiyo siku au ulitoa sadaka au ulikuwa tu unafanya dhikri au wema wowote ulioutenda, wema wowote wowote, Mwenyezi Mungu anaandika kama ule wema umeufanya muda wa miaka 85. Isabieni miezi 1000, hisabu utapata miaka 85. Miezi 1000 utapata miaka 85. Kwa hiyo tizama sasa, mtu akitaka, narudi tena kukuibieni siri, mtu akitaka siri ya kupata haya, basi jitahidi siku zote 10, siku zote 10 usimame kama tatu, sio lazima iwe saa 6. Hata ukipata 30 minutes wallahi zinakutosha. Ila tu yule ambaye aliyefanya saa nzima atafanya nini? Atakushinda. Aliyefanya saa 3 atafanya nini? Atakushinda. Lakini usije ukakose kusimama katika hizi siku 10. Nimechoka sana. Wewe una akili wewe. Eti umechoka siku 10, alafu kilichokuchokesha uko unatafuta riziki. Unashindwa kusema acha nitafute nipondeke, lakini usiku nitasimama. Eti mtu anapondeka kwa ajili ya kutafuta usiku 10, haukawii na anajilalia kororo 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 kororo. Jana nilichoka sana. Khabithi we. Siku 10. Siku 10, usiku mdogo. Unashindwa kutafuta hivyo dakika 30, dakika 20. Utamlaumu nani jamani? Utamlaumu nani? Jitahidi. Kama hiyo siku umechoka, njoo ulale mapema. Huyo huyo mwenye kachoka bado akishashiba futari lake, ameweka tumbo pembeni hapo, ameweka mguu juu ya wengine, amekaa sana remote, kazi yake kubadilisha badilisha mpaka saa 6 usiku amelala. Sio ukhabithi huu? Alafu eti amechoka hakuweza kusali usiku. Nenda kalale, mashaallah, amka saa 7 ya usiku kamili au saa 8 au basi amka saa 10, saa 10 kamili. Sali rakaa zako mbili, muombe Mwenyezi Mungu, piga daku yako, lala. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio ilikuwa usia tu mdogo ambao nilipenda kukupeni siku ya leo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.